Yoyote. Sasa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jina lake hilo ambalo linajulikana, lakini ukija ukatazama majina mengine ambayo alikuwa akiitiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiyatazama majina maarufu hata kabla hajatangazwa duniani kote kwamba yeye ni mtume, watu wa Maka walikuwa wakimjua kwa cheo cha As-Sadiqu Al-Amin, mkweli muaminifu. Haya ni baadhi ya majina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukirudi katika Qur'ani tukufu ukayatazama majina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika aya mbalimbali, haya ni majina yanayoambatana na cheo. Kwa mfano katika sura Al-Ahzab aya ya 45, Mtume ameitwa kwa majina matatu ambayo pia ni vyeo: Ash-Shahid, mwenye kushuhudia; Al-Mubashir, mwenye kutoa habari nzuri, bishara; An-Nadhir, muonyaji, mwenye kuwaonya watu juu na kutokana na adhabu itakayowakuta ikiwa watamwasi Mwenyezi Mungu. Qala Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutumiliza wewe mtume uwe ni mwenye kushuhudia na ni mtoaji wa habari nzuri na ni muonyaji. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika aya hiyo sura Ahzab aya ya 46, wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na wewe ni daiyan ila Allah, mwenye kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu, biidhnihi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, na wewe vile vile ni taa yenye kutoa mwangaza, taa ambayo yenye kutoa mwangaza. Sasa mtume hapa kaitwa kwa majina hayo, addai ila Allah, as-siraj al-munir. Yeye ni mwenye kulingania. Mtume anaitwa mwenye kulingania, jina na cheo chake. Yani nani mwenye kulingania? Basi anajulikana ni mtume. Huyu ni mlinganiaji, maanake mtume, na alikuwa ni taa yenye kung'ara, yenye kuongoza watu katika maneno yaliokuwa mazuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vile vile kaitwa kama Alhadi, muongozaji. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Suratu Shura aya 52, anasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe ndiye mwenye kuongoza, utaongoza watu katika njia iliyonyooka. Sasa hapa kaitwa kama Alhadi. Mtume vile vile anajulikana kama ni Almasum, yule aliyekingwa na kuhifadhiwa na madhambi. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Maida aya ya 67, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sasa ya'simuka minan nas ndio hiyo kwamba mtume ni maasum, amekingwa na machafu na maovu. Vile vile mtume anajulikana kama annabiyul ummi, nabii ambaye amepewa unabii na ambaye ni ummi. Hii ummi, baadhi ya maulama wanasema ni mkazi wa Maka, Maka ikiitwa Ummul Qura. Wengine wakisema la, ummi manake ni yule ambaye hakuwahi kufundishwa na mtu yoyote, akijua lakini hajafundishwa na binadamu, alomfundisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye yeye anayejulikana kama An-Nur.